Kwanza napenda kuwaomba Watanzania tuwe na tabia ya kutembelea katika vivutio vyetu ambavyo vinapatikana katika nchi ya Tanzania sehemu mbalimbali. Sisi tumeanza ziara yetu hii jana na leo hii ni siku ya pili. Kwa maana hiyo, jana tulianza ziara yetu katika maporomoko ya maji called what?
Kimani.
Kimani. But today from
From Lyamakunuhila.
Malkumahia to
Lyamakunuhila.
Lia Lia
Lyama.
Lyamakunuhila
Yes.
to Ibaga.
Lyamakunuhila.
to Ibaga. What do you call this?
Ibaga Cave.
This one is called Ibaga Cave.
It is a natural cave.
It is a natural cave.
It's big, very attractive, and it is also a habitat
It's big, very attractive. It is also a habitat
for birds.
for birds. So everyone who like to come here and see is very important. Kwa hiyo Watanzania, tunapenda kuwashauri Tanzania wenzetu, swala la utalii wa ndani ni jukumu letu sisi wenyewe. Kwanza tunapofanya utalii wa ndani, kuna vitu ambavyo tunavyojifunza ambavyo viko tofauti na kule tulikotoka. Kingine, tunapofanya utalii wa ndani tunaongeza pato katika nchi yetu ya Tanzania. Tunapoongeza pato katika nchi ya Tanzania, kuna vitu ambavyo vinavyosababisha kuonekana kutoa maendeleo kutokana na kile kipato kinachopatikanika. Kwa hiyo mimi nasema Watanzania tuwe na tabia kutembelea vivutio vyetu ili tuweze kujifunza vile vitu ambavyo tunavyo Tanzania. Tanzania yetu ni nzuri na ina vivutio vingi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Njombe.
Unaizungumziaje Ibaga Cave?
Ibaga Cave mimi nasema iko vizuri. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa tu nasikia kwamba mkoa wa Njombe kuna vivutio, lakini kibinafsi yangu sehemu ambayo nilikuwa nikifahamu mimi ni moja tu, Kituro. Lakini leo hii mimi nimekuvutiwa na vivutio ambavyo tumevipata sehemu ambayo tulizotembelea. Kwanza yale maporomoko ya maji. Mimi maporomoko ya maji nilikuwa nikiyaona katika labda televisheni au napoingia kwenye channel za YouTube, lakini leo hii nimeenda kushuhudia maporomoko ya maji mimi mwenyewe live na nimesadiki na nimeogelea. Kwa maana hiyo nimepata, yani nimekuwa na furaha kubwa mno. Kwa hiyo mimi nitakaporudi nitakuwa mjumbe mkubwa sana kuwaelimisha Watanzania wenzangu kwamba viko vivutio ambavyo ni vizuri na vya kuvutia katika mkoa wetu wa Njombe.
Cave hili unaizungumziaje?
Pango hili unalizungumzia
Kevu hili kwanza mimi ninapolizungumzia, kwanza mimi nilipokuja hapa nilipoambiwa kuna kevu mimi sikuamini. Kwa sababu kwanza hiyo view ya huko nje ukiambiwa pana kevu mtu huwezi ukaamini. Kwa sababu mimi nilitegemea makevu mengi ambayo ninayaona ambayo labda katika mwambao wa bahari. Ukifika tu kwamba hili ni pango. Lakini sasa mimi nilipofika kwanza hapo juu nikakuta kuna majani. Zeni baadaye nikaambiwa chini kuna pango. Lakini baadaye kumuuliza mtaalamu akasema ya kwamba ili pango bila shaka inaonekanika limetengenezwa kutokana na maporomoko ya maji. Na kweli hili pango ni zuri na linavutia. Na hata ukiingia ndani yani linavutia kwa sababu kuna viumbe hai wanaoishi mle ndani, kuna popo, kuna hewa ya kutosha.
na hewa ya kutosha.
Na kama sisi leo hii tumebahatika huko chini tunasikia kuna ngurumo za maji yanapita. Kwa maana tunawashauri Tanzania wenzetu tuwe na bidii ya kutembelea katika vivutio vyetu vya utalii ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Njombe, kwa sababu leo hii atakayeweza kutangaza mkoa wa Njombe sehemu za vivutio ni sisi. Hakuna mtu atakayetoka nje kuja kutangaza vivutio vya utalii. Kwa mimi nashauri Tanzania wenzetu, tupangeni muda hata kwa mwezi mara moja, hata baada ya miezi miwili mara moja, tunajiorganize kwenye magrupu, mfano mataasisi ya serikali, mnaweza mkapanga, kwa sababu wafanya biashara, utalii sio kwenda kuangalia wanyama tu, kwa sababu utaenda Ruaha kila siku, Ruaha kila siku, lakini uko utalii mwingine ambao tofauti na wanyama, na ukija huku una enjoy na kurelax kiujumla.